Sasa sabuni.
Oa Mtanzania.
Oya.
Nakwaje?
Shwari, niambie.
Poleshe mwanangu, mbona kama sielewi elewi?
Kuhusu nini tena?
Ah, wewe ujue wewe ni mzawa kabisa mwanangu.
Ya, sana.
Una miaka mingi sana hapa umeelewa. Si una miaka 9 si 10. Lakini utaratibu unaujua. Sasa utaratibu leo naona mpya kabisa.
Yaani hebu nieleweshe kidogo. Unajua kuna vitu vingine mtu anasahau.
Yaani mtaendaje kuoga bafuni wawili wawili?
Use mke wangu lazima tuoge wawili. Kama hujui ni shemeji yako.
Hata kama mke wako bwana, utaratibu gani huo bwana kuingia bafuni watu wawili wawili huo?
Ah, Kinondo acha kuzingua bwana. Unajua shemeji yako mke wangu. Kati tukioga wawili kibaya nini?
Ah, so kesi wala hakuna ubaya wote ule, ila nauliza, yani kwa nini mnaenda kuoga bafuni wawili wawili?
Eh.
Kwani unatudai?
Hamna mtu anayekudai hapa.
Tunalipa kodi?
Mnalipa kodi, mnalipa
Tunalipa umeme?
Unazingua.
umeme, mnalipa maji.
Sasa shida yako nini? Au unanitaka?
Nakutaka kivipi anti?
Uenda.
Michael, unavaa na kanga?
Unatania. Ameshavuta bangi zake huyo.
Ah, kanga umevaa.
Eh, nimevaa na kanga.
So kesi mwanangu, labda niulize kitu. Kwani huko nyewe mmeenda kuogaje labda? Na mimi labda siku moja nitafute mtu kilo safi.
Wewe. Kwani huyu vipi? Mimi mbona simuelewi?
Na mimi nije nioge na mimi na mtu wangu nijue mnaogaje yani.
Acha kuzingua. Hebu acha utoto. Achana naye.
Yaani mnasimamaje?
Achana naye mpuzi wewe.
Sema so kesi mwanangu, umevaa mpaka kanga mwanangu. Do.